Yes, bana mambo vipi bwana? Leo nimerudi tena na video nyingine tena kuhusu toleo jipya la products ambazo wameweza kutolea watu wa Apple. Kama mnavyojua tarehe 9 mwezi wa 9 2025 kuwepo na launch ya product mpya za Apple, kwa maana Apple products. Kwa maana wameweza kuzindua simu, AirPods, watch sana na vitu vingine. Sasa leo nataka niongelee toleo mpya la simu ya Apple ambayo ni iPhone 17 series. Kwa series ambazo wameweza kutoa ni kuna iPhone series ambazo kwa maana ya wametoa Plane, lakini kuna kitu wamebadilisha hapo kidogo, wakaja iPhone Air wamekintroduce, lakini kuna Pro pamoja na Pro Max. Sasa color zinakuwa na kama kawaida hawajawahi kosea kwenye chagua color. Kuna baadhi ya color ambazo ni common, lakini kuna ambazo wameweza kuintroduce. Kwa mfano kuna hizi simu zote zitakuwa, kwa mfano ukienda kwenye Pro Max kuna ambazo ni black, kuna cosmetic orange, kuna deep blue, kuna silver na nyingine. Lakini tukienda kwenye kwa upande wa size, kwa mfano walicho kwenye iPhone Air ambao wameintroduce ambao ni mpya. iPhone Air unene wake, yani kwa maana unene nyama yake, ambao kwa mara ya kwanza wametengeneza thinnest iPhone ever, kwa maana ina 5.6 mm, yani milimita hii kwa maana ni unene wa hiyo simu. Lakini kwenye display zina range, kwa mfano iPhone Pro Max na Pro ina vary kutoka kwenye kile kioo display ni 6.3 inch mpaka 6.9. Kija kwenye kamera, kamera kama kawaida iPhone Pro na Planes nani iPhone Pro na Pro Max zina 3 telephoto lens. Kwa maana kila kamera kila lens inakuwa na 48 48 megapixel. Lakini kwa mara kwanza ile optical zoom kwa maana ya 8 optical zoom ina zoom mpaka uwezo wa ile focal length ile 8, ambayo ni kitu kikubwa sana. Kwa front camera ina 12 mega. Kwa upande wa body, kwa maana body and system, ukiangalia ile wametengeneza ile screen protector ile, kwa maana ile screen wameitengeneza ikiwa na ceramic shield, kwamba kwa bahati mbaya labda ikaanguka, kile kioo kisiweze kupasuka.
Is he okay?
Kwa hiyo nadhani kwa hiyo sidhani kama itakuwa na umuhimu wa kuweka protector au whatever, sijajua.
Oh yeah. Not a scratch on either of you. That's thanks to the new Ceramic Shield 2 protecting the display, making the iPhone 17 3 times more scratch resistant.
Labda utajua, utapeana updates kadri tunavyozidi kupata product na kuweza kuitumia kuiona ikoje.
That's amazing.
Lakini kwenye cooling system bwana, unajua ukiwa unatumia hizi simu nyingi za smartphones zinakuwa zina charge, ukitumia muda mrefu zinakuwa zina kama zinapata moto nini, zinachemka.
Thanks.
Kwa hiyo wametengeneza kitu kinaitwa vaporized chamber. Wao kwa maana hiyo ni inatumika kwa ajili ya kucool ile simu wakati una ipo kwenye matumizi. Lakini system yake kama kawaida imekuwa upgraded kwa maana A19 Bionic ndio hiyo system nzima ya ni kama processor ya hiyo simu. Lakini iOS kama kawaida kama alivyo introduce inatumia 26, kama ambavyo imekuwa imetangazwa. Kwa hiyo bei nadhani nita update soon hapo kwenye screen ambayo wameitangaza ambayo itakuwa kwenye market. Kwa hiyo na kwa wale ambao ni wapenzi wa simu nadhani itakuwa ni best simu kwa sababu ina vitu vingi na kuofa vitu vingi ambao ni vizuri zaidi, na kwa sababu ile body yake wamebadilisha, kuna sehemu inatumia titanium, kuna sehemu nyingine aluminium. Kwa hiyo tutaendelea kupeana update kadiri ambavyo tutazidi kutumia product na kujua nini gani kimebadilika nini hivi na hivi, kwa sababu ndo zinakaribia soon kuingia kwenye market. Kwa hiyo tukizipata tukaona inatumikaje hivi na hivi, kwa kuna vitu tutaendelea kupeana update. Kwa asante kwa kufuatilia PIDY Online. Kama ambao za subscribe na kushauri usubscribe, kwa sababu tunakuja kuletea picha pamoja na videos kwa maana ya tutorials, na sana sana nitakuwa na base sasa hivi nitaanza kuingia live kabisa YouTube. Kwa hiyo inawezekana kila weekend nitakuwa naingia live, nitakuwa na session live. Kwa hiyo naomba subscribe ili tupeane kupeana ikiwa na video na shule na nini, tunapeana ujanja. Asante.